Nao umeingia tu.
Mimi nimenawa
Umenawa wewe. Yuko wapi? Eh? Ah, nionyeshe yuko wapi? Ah, kuna watu hawajanao huko. Yuko wapi? Wewe nionyeshe sanitizer.
Hapa.
Sanitizer iko wapi? Kwa sababu kuna abiria wengine wanapandia njiani. Leta kama hivyo gari haitoki. Ya, tuatane na. Wewe unaona? Wenzio wanayo. Sio wenzio wanayo. Wenzio wanayo. Hamna kuondoa.
Kununua sasa, mbona wanasema kuna abiria wamenawa wapi?
Gari hamna hivi. Tafadhali. Wewe sawa, hapa sawa.
Sawa mzee.
Hamna kuondoa gari, uondoe sasa gari uone. Kama huna hii, hamna kuondoa gari. Hii sanitizer. Sanitizer. Unachukua. Sanitizer iko wapi? Iko wapi? Hapo sawa. Abiria kumbuka kunawa. Abiria kumbuka kunawa, kumbuka kupaka sanitizer kabla ya kuondoka, sawa? Tunakumbushana. Haya.
Yenyewe umepaka?
Kwa mfano wewe umenawa?
Hajapaka, hamna aliyopaka mkuu.
Wewe umenawa?
Hamna aliyenao mkuu.
Hamna.
Hamna aliyepaka. Umepaka wapi?
Jamani, habari zenu? Habari zenu jamani?
Hamna aliyepaka mkuu. Hamna aliyepaka.
Jamani, habari zenu?
Njoo njoo. Hii mnaweka mapambo sasa.
Jamani, habari zenu? Mkuu wa wilaya, tunakagua kujiridhisha kama umenawa kabla ya kuingia kwenye gari ama sanitizer kwa ajili ya faida yako.
Hamna aliyenao mkuu. Mapambo hii. Sasa mnaweka humu ndani ya nini?
Kama huna uende uondoe gari.
Umeletewa sasa hivi hapa una umeletewa sasa hivi.
Bwana wewe, si mpya hii, haijatumika hii. Haijatumika hii. Ina maana bado no, ina maana haijatumika.
Ilikuwa chini ya gari. Sasa
Haya, nenda kwa nausha, kanausha, kanausha, kanausha. Nausha kila moja, nausha. Nausha kila moja. Nausha. Tunakumbushana kupeana elimu.
Haya mzazi, nashukuru mzazi.
Asante mkuu, kwa kweli nakupongeza sana kutulinda raia wako.
Baba alikuwa chini ya gari huku.
Asante.
Ilikuwa chini baba.
Mungu akubariki sana.
Asante. Muulize huyu anasemaje? Huyu amesema. Muulize huyu anasema asante sana. Muulize.
Mimi nashukuru sana kwa kutujali serikali, maana serikali inaonekana kweli iko kazini. Serikali ya awamu ya tano inafanya uadilifu na kutulinda wananchi wake.
Sawa. Asante sana.
Asante sana, Mungu abariki kwa kazi hii.
Asante sana. Mkoa wa Mbeya tunapita kukumbushana kuhusu unawaji, kujitakasa mikono kabla hujaingia kwenye basi ama kwenye gari yote ya abiria. Ni vizuri ukanawa mikono kwa maji yanayotiririka pamoja na sabuni. Kama hakuna basi unakuwa na hii inaitwa sanitizer ama akisafisha nini mikono ama kitakasa mikono. Tunaelewana? Sasa abiria, je, niwaulize swali. Humu mmefanyiwa zoezi hili? Mmefanyiwa wote? Niwatakie safari njema. Mkono. Je, wananchi wamelielewa?
Ni zoezi jema.
Abiria wamelielewa?
Uelewa upo lakini ni mdogo bado kwa watu kulipokea, japokuwa serikali inafanya jitihada kubwa sana kuwaelewesha, lakini namna ya kulipokea abiria kama abiria bado.
Bado mdogo. Tufanyeje kama serikali ili waweze kusikia na kutii bila kushurutishwa?
Kwa jinsi ambavyo mkuu serikali inavyofanya jitihada watu wataelewa.
Kwamba serikali tusaidie.
Ndio.
Kwa mfano tumeambiwa kwamba sisi wenye magari tuwe na sanitizer ambazo zinatakiwa tuwape abiria wakisha kwenye magari yetu.
Ndio.
Lakini kuna sanitizer ambayo hata abiria mwenyewe anaweza kanunua ambayo ni ya shilingi 2000, 1000. Tungeomba serikali hiyo ikazie kwamba hata mtu mmoja mmoja anunue hata 1000 kawe mfukoni. Bahati mbaya mimi nimenunua kaka 3000 au 2000. Na wapa abiria kufika Tukuyu kameisha, nanunua kengine. Kwa kweli tumeingia kwenye gharama ambazo hata sisi zinatugharimu sisi watendaji jamani, tunaomba serikali.
Lakini matangazo yalikuwa kila mtu anunue.
Naam, naam.
Hayo maelezo,
Matangazo yalikuwa kila mtu anunue.
Naam.
ushauri wako ni mzuri.
Naam.
Lakini anapokuwa
Naam.
Kaingia kwenye gari lako, unaweza ukamkataa sasa.
abiria ameingia kwenye biashara yako wewe.
Na unaweza ukamkataa kwamba bwana, kwa sababu una sanitizer wewe baki.
Kwa sababu wewe unafanya biashara, wewe unatakiwa wazo zuri.
Hapana, nimetoa ni wazo kwamba ili tuzidi kudhibiti na abiria ajue.
Wazo zuri ndio.
Hilo ni maombi.
Kwa sababu mfukoni kanakaa vizuri tu.
Tena wewe unaweza hivi ukasaidia kwenye gari yako.
Naam.
Na ukauza, ukanunua, jamani ziko huko.
Jamani, ukafika wewe kanuna ukaweka kwenye gari yako, jamani, abiria pia mnaweza kuwa mkoa mnajisaidia, bei yake ni bei uliyonunulia wewe bila kumsumbua, inakuwa rahisi, kwa sababu hii ni faida ya moja moja na wote kwa pamoja.
Unataka kununua sababu ukiambukiza mmoja
Lingine mzee, hawa wauzaji wa hivi vitu wametumia kama fursa. Sisi wa magari na maana ununua kamoja kuja kufika kila kamefanyeje, kameisha.
Tumeisha.
Sasa tunaomba hawa maduka wapunguzie bei.
Ndio bei sawa, hilo wazo tumelipokea.
Ndio mzee.
Tumelipokea hili wazo zuri sana, na sisi tutapita kwenye maduka kuhakikisha kwamba wanauza bei ambayo Bei ambayo ni elekezi.
Sawa mzee. Nielekeze.
Sawa jamani, tuwatakie safari njema.
Sasa.
Asante sana.
Unasema?
Naitwa Stephen Barton.
Sawa, unalionaje zoezi hili?
Hii zoezi ni nzuri kabisa, inafaa. Na inapaswa liwe endelevu kwa sababu hata matatizo mengine kama kipindupindu nini, hata kisha hii liwe endelevu.
Unawaambiaje abiria wako?
Abdi yangu naambia kila mtu yani tuzingatie yani. Tuzingatie, tunawe mikono tuingie kwenye gari. Hata kama unapoingia kwenye gari unaporudi nyumbani na mikono, endelea shughuli zako. Ndio.
Tunachoongelea kwenye maduka haya wanayouza hivi vifaa, ndoo, sanitizer, sabuni, wasipandishe bei, bei ziwe zile zile za kawaida.
Haina thamani.
Sio bei.
Wasione kabisa kwa vile eti bodaboda tuko zaidi ya 2000, wakiona tunanunua hivi vitu wanaanza kuongeza bei, watakuwa wanatutesa, kwa sababu na si wenyewe saa hizi kutwa unabeba abiria wawili, umebeba sana watatu.
Kweli kabisa.
Sasa tuwe tunabalansiana kwenye matatizo haya, ni ya wote, sio ya mtu fulani.
Karibu mkuu.
Kwa hiyo nao wenye maduka au serikali waangalie sana, ndio tunachoomba na sisi.
Sogeni huko sasa huko na kuongea.
Mimi ni afisa usafirishaji Kabwe hapa. Bana, nimemkubali sana kwanza mkuu wetu wa wilaya. Simuona hata sanitizer ametugawia.
My name is Given Onion Gatiro.
Kwa hiyo huyu mkuu wetu wa wilaya anatuthamini wananchi wake, anatupenda. Ila kuna kitu kinachobakia. Unajua kama huku kwa mfano nikisema kama Mbeya huku watu wamezoea kusalimiana kwa kushikana mikono. Kwa hiyo mwingine usipomsalimia kwa kumshika mkono anaona dharau. Sasa sijui yani hapo tunafanyeje yani. Labda hilo tu wangetusaidia hilo.
Wote ili nchi yetu hii tupate kusalimika, la sivyo tukifanya ujinga ujinga tutaishia. Mbona sehemu zingine wameisha, hata wajukuu hata watoto hawapo. Yaani Mungu awatumie tu tupate kusalimika, tupate kupona.
Jina lako unaitwa nani, unakaa wapi?
Mimi naitwa Terezia Samueli na Kairomba chini kule. Yaani Mungu awatumie kwa kweli.
Na kwenye mabasi watu wengi hawanawi mikono, inakuwaje?
Kwenye mabasi. Yaani sasa kwenye mabasi baba yangu naona mngetafuta utafiti tufanyeje? Maana haya mabasi ya mzunguko haya nao ni magumu. Ni magumu sana kwa sababu tunagusana gusana. Na mmesema msigusane, si ndio? Mungu awatumie. Upatikane utafiti kwenye mabasi huko mfanyeje?
Sasa kwanza mmepanga vizuri pikipiki, asanteni sana. Sasa tunatoa elimu kuhusu kujikinga na ugonjwa wa corona, si ndio? Hapa inawezekana mna ndoo, kweli si kweli? Ndoo mnayo. Sasa hii ndoo utampakia abiria akitoka hapa atanawa vizuri na wewe utanawa. Lakini ukishamfikisha sijui kama ukipata abiria mwingine utanawa kule. Sasa unatakiwa uwe na kitakasa mikono ama sanitizer. Tunaona jamani?
Wewe nayo vipo 2000 tu vinauzwa hapo yule hapo.
Sawa? Ili anapopanda unamwambia naona nao kwanza mwenyewe.
Panda unampa. Naona nawa na yeye unampa na nawa kwa sababu akitoka mwingine akipanda anashika kiti hivi.
Yeye.
Anajishikilia, sikapanda hapa anajishikilia hivi kwenye kiti. Mwingine akija ambaye tayari mikono ina nani, akishika naye humu.
Tena wewe na wewe tena umeshashika. Uwi.
Akishika naye humu manake ana vidudu vile vinabaki humu.
Wewe huyo tena umeshika uwi. Sio na ameshika. Mkono umeacha pale.
Kwa akishuka mteja mwingine unampa kabla hajapanda, naye akipanda wakati tayari kisha
Sasa jamani, nani ana swali sasa? Uliza swali tu hizi tusaidiane. Mbeya. Niko na katibu tawala. Sasa tunapita kuona jinsi gani nyinyi mlivyojiandaa kujikinga na ugonjwa wa corona. Hapa naona mna nyanya nzuri kabisa za kuuza. Sasa mniambie mnajikingaje hapa na ugonjwa wa corona? Naambie mmoja tu aseme bwana tunajikinga kwa njia hii. Mmoja aseme. Mama, hebu sema hapa mmejikingaje na ugonjwa wa corona?
Kwa kweli sisi tumejikinga hapa wakina mama kwa kutokana na ugonjwa huu wa corona. Wakina mama tumejichangisha changisha shilingi 500, 200, tumenunua dawa zetu, tumenunua sanitizer, tumeweka kwenye maji humo, kwa hiyo tunanawa. Kila anayeingia mwanamke hapa nanawa hapo, anaanza kazi zake biashara.
Ndio mmefanya hivyo?
Ndio.
Sasa huu mkusanyiko wa watu pamoja wengi mnafanyaje? Sasa mnaona mmerundikana sehemu moja na tumezuia nani mkusanyiko wa watu wengi. Mnafanyaje kujiepusha hii?
tawanyike. Tawanyike hayo.
Kwa sababu saizi mmetuita, mbona kila mmoja alikaa peke yake?
Kama mnakaa Si unazoona nyanya huthibitishwa ni
Karibu hapa si matenga ya watu
Hizi
nyanya
wengi.
nyanya za mtu mmoja.
mtu mmoja.
Sawa, ni za huyu hapa. Zingine mwingine yule pale. Huyu hapa naye atakuja sasa hivi ana shida zake.
Basi ndio hivyo tunashauri mkae mbali mbali.
Unaona? Kwa hiyo sisi hatuna mkusanyiko wa ajabu hapa.
Sawa. Basi mkae hivi.
Sisi tupo tu, yani kila mtu anakaa kivyake kivyake, kila mtu hapa na ofisi yake.
Haya, mkae mbalimbali. Sawa.
Majina yako? Majina yangu naitwa Rehema au Mama Sani.
Tunataka muwe kila moja nyinyi wafanyabiashara. Tembeeni na nini? Na vitakasa nini?
Rehema Liego.
Mikono kwa faida yenu.
Kwa jina la biashara Mama Sani.
Sawa?
2000 tu hivi.
Hey, sawa.
Zingine 2000 vinauza mpaka 2000.
Unakuwa nako kama unavyokaa na simu, na hii Ndio kama hii ndio simu yako sasa hivi.
Kwa hiyo jamani, tumesikia baba.
Yaani ifanye iwe kama simu yako hii. Unafanya hivi kidogo, ehe. Ukishikashika nani kidogo, unajiwekea kidogo, ehe. Pole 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 pole. Unaona hapo unatakasa kidogo, unatakasa kabisa, unakuwa safi kila wakati. Kwa ajili ya kujikinga, ugonjwa ni hatari.
Tunashukuru kwa kutuelimisha.
Asanteni kwa kutuelewa.
Asante, tunashukuru kwa kutuelimisha.
Ile mkoa Mtinika, mkoa wa Mbeya, tumeendelea kutoa hii elimu ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Leo tumepita kwenye sehemu mbalimbali tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2020. Tumeanzia pale stendi kuu, tumeona kama nyinyi mashahidi, nyinyi waandishi wa habari. Kuna baadhi sasa ya waendesha hizi daradara, ukweli unakuta wamenunua hizi vitakasa mikono ama sanitizer, lakini wanakuwa navyo kwenye gari havitumiki, na ndio sehemu kubwa ambayo tumeiona. Sasa tumewakumbusha, pamoja na kuwakumbusha abiria, tafadhali, inawezekana amenawa maji, huyu akawa amenawa maji na sabuni inakuwa ni vizuri, lakini anayepandia njiani, anayekutana na kupata maji, ni vizuri basi kama abiria wao wakanawa mikono, wakatumia sanitizer ili tuepukane na ugonjwa wa corona. Lakini nimeenda pia kwenye daladala, nani bajaji. Bajaji ndio sehemu kubwa, wao ndio kabisa wako nyuma. Sasa tutaendelea kutoa wito, kutoa elimu kwa wanaoendesha bajaji, na wao wawe na sanitizer, kwa sababu unakuta wanapakia abiria watatu ambao ndio usahihi wa abiria kwenye bajaji. Sasa na uzidishaji tumeukataza. Kwa hiyo wito wangu kwamba wale abiria waendelee na wao kutusaidia kabla ya kuingia nawe, na anapoingia kwenye siti yake akae bila kushikana ama bila kusalimiana kwa mikono. Lakini pia tumekuja maeneo wanakofanya biashara za nyanya kama tulivyoona, na wao tumewapa elimu, tumewakumbusha pamoja na kuwa wana maji, lakini wanatakiwa wao wanapofanya biashara zao nao wajikinge, kwa maana ya wale wanaokuja kununua nyanya ama bidhaa zingine zozote zile. Wote kwa pamoja tunaweza kushinda vita hii vya ugonjwa wa corona.